Ni muda ambao kidogo kutokana na changamoto za usafiri hapa Dar es Salaam, lakini na nyinyi hata pia nafahamu kwa sababu mnaishi Dar es Salaam, mnafahamu changamoto za vyombo vyetu vya usafiri. Kwa hiyo tuombeane radhi tu katika hilo, lakini kikubwa tumefika na jambo letu linakwenda kufanyika. Ndugu wanahabari, karibuni sana. Ni uapisho wa viongozi wa Chama cha Tiba Asili na Utafiti wa Mitishamba UMAWATI. Tukio hili litahusisha uapisho wa viongozi wa UMAWATI kama nilivyotangulia kusema, ambao watapewa mamlaka rasmi ya kuongoza chama hiki kwa kanuni zote na utaratibu wote. Jambo la pili, utoaji wa elimu namna ya uchimbaji dawa za tiba asili na uandaaji. Tukio hili litafanyika kwa baadhi ya walimu ambao tayari tumewaandaa kwa ajili ya zoezi zima la uandaaji, kutoa elimu ya uandaaji wa dawa pamoja na uchimbaji. Namba tatu, zoezi la utoaji tiba bure kuanzia tarehe 5 Septemba 2024 hadi tarehe 7 Septemba 2024 kutakuwa na zoezi la matibabu kwa wagonjwa bure. Waganga wote watakaoshiriki katika upande wa maadhimisho hayo watatoa huduma za matibabu bure. Tunatoa mwaliko kwa Watanzania wote na wadau mbalimbali kuhudhuria zoezi hili maalum ili kutambua, kuthamini thamani ya miti shamba, thamani ya tiba yetu za asili barani Afrika, ili kupelekea kukuza huduma hii kwa uyakinifu zaidi. Maadhimisho haya yataanza tarehe 5 Septemba 2024. Kwa wale ambao watahitaji usafiri wa kuweza kufika eneo la tukio, utaratibu umewekwa makao makuu ofisini kwetu Kunduchi Mtongani, ambapo ndio ofisi kuu ilipo. Kuanzia tarehe 4 Septemba 2024, kundi la kwanza litaondoka pale kuelekea katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, kata ya Kibindu, katika kijiji cha Kwamsanya. Kwa hiyo kundi la kwanza litaondoka tarehe 4, lakini kundi la pili litaondoka tarehe 5 majira ya saa 2 asubuhi kuelekea katika mkoa wa Pwani, mahali ambapo zoezi letu la maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mzimu wa Afrika linapofanyikia. Pia zoezi letu litaambatana na burudani mbalimbali za ngoma za asili. Tutakuwa na vikundi vya ngoma ambavyo vitakuwepo hapo kwa ajili ya kuweza kutumbuiza, kuweza kusherehesha jambo letu liweze kuisha vizuri, na Watanzania pamoja na Wanaafrika kwa ujumla waweze kufurahia thamani yao ya Uafrika katika umoja tulioukusudia. Mwisho kabisa, tukio hili litaambatana na utoaji wa kafara kwa mizimu, ambapo naomba nitoe ufafanuzi mzuri hapa. Nimezungumzia habari ya mzimu wa Afrika, ni tawi ambalo linadili na mambo ya tiba na matambiko kwa kabila zote zilizopo Afrika Mashariki, si Tanzania peke yake. Ni sehemu maalum ya kufanyia matambiko ya makabila mbalimbali barani Afrika. Waganga mbalimbali wa Afrika Mashariki kitovu chao ni pale. Kwa hiyo naomba niweke sawa hapo. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi pia la urishaji wa kafara kwa mizimu siku ikitimia. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wote wanaofuatilia mafundisho yangu Dr. Riziki Mkali Malela kokote kule waliko ulimwenguni kwa michango yao ambayo imewezesha Kuwepo kwa makao makuu ya Mzimu wa Afrika nchini Tanzania. Baada ya hayo, ndugu waandishi wa habari, nitaomba sasa kukaribisha maswali kwenu kwa waandishi wa habari, lakini kila mwanahabari ningependa akawa na maswali angalau matatu tu yenye nguvu na tija. Kwa hiyo unajitambulisha jina lako. Baada ya kuwa umejitambulisha jina lako, chombo cha habari unakotokea, baada ya hapo tunakukaribisha katika swali. Karibu.
Asante. Mimi
Wapi? Tutakuwepo pale. Kwa hiyo pia tutakuwa na nafasi nzuri ya nyinyi kuuliza maswali yenu kwa waganga ambao tutakao kuwepo pale na mtajibiwa. Lakini pia kutakuwa na baadhi ya vitu ambavyo kidogo kuidhihirishia dunia kwamba tayari kumbe tiba asili kwa kweli, kumbe teknolojia zote Afrika duniani zimetokea Afrika. Unanielewa? Tulikuwa tumezoea kipindi cha nyuma huko kina Mwana Malundi. Akisonta tu nani mti wowote mbichi, akisema unyoshe kidole mti unakauka. Teknolojia hizo zipo, tulizificha kwa sababu tuliaminishwa kwamba tiba asili ni uchawi, na sisi tukakubali, tukaamua kuzificha teknolojia zetu. Sasa ni wakati wa kuziacha wazi, dunia ifahamu kwamba tiba asili au Afrika ndo kitovu chenyewe cha teknolojia zote duniani. Mmenielewa vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe tu, ukikosa siku ya tarehe 5 umekosa mengi sana. Ukikosa tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 umekosa vitu vingi sana. Bahati nzuri usafiri wa bure upo makao makuu Kunduchi. Kwa hiyo kama una muda unakaribishwa. Tarehe 4 majira ya saa 2 asubuhi gari la kwanza litapeleka, litarudi, litachukua tena majira ya saa 8 kupeleka tena, na gari la mwisho itakuwa ni siku ya tarehe 5 asubuhi. Kwa hiyo mwenye nafasi yake anakaribishwa. Karibuni katika maswali, tunaendelea.